Sahlan marhaba mpenzi mtazamaji popote pale ulipo, ni matumaini yangu kwamba mzima na karibu kwenye Nipashe, hii ikiwa ni siku ya Jumatano. Nafahamika kama Lulu Hassan na haya ndiyo yaliyomo.
I still see elements of too much foreign travel, and in a sense, what that means is that we are encroaching on those resources that we should be using for development.
Ripoti ya mdhibiti wa bajeti yamulika matumizi zaidi ya fedha licha ya serikali kuahidi kukaza mshipi.
We cannot confirm now whether they were forces of where, who they are.
Taharuki na shule za fungwa kaunti ya Mandera, Murkomen akipuuzilia mbali kuwepo kwa wanajeshi wa Jubaland. IEBC yatangaza mipangilio ya chaguzi ndogo, kampeni zikiratibiwa kuanza tarehe 8 Oktoba na kukamilika Novemba tarehe 24. Kwenye kilimo biashara tunaangazia ujumuishaji wa kilimo kisichotumia udongo na ufugaji wa samaki na kuku Kiambu. Naam, so dakta mtazamaji, tukiwa naye Bi Yula Nzale, tunakaribisha maoni yako kupitia nambari ya rafa 22422 au ukipenda katika mtandao wa Xnet Citizen TV Kenya, hashtag Citizen Nipashe. Na mtazamaji, mdhibiti wa bajeti Margaret Nyakang'o ameibua maswali kuhusu matumizi yasiyofaa ya serikali kwenye safari za humu nchini na nje ya nchi. Nyakang'o anasema kwamba serikali ilitumia kima cha shilingi bilioni 25 kwenye safari hizo. Haya yanajiri mwaka mmoja tu baada ya Rais Ruto kutangaza kwamba serikali itapunguza gharama hiyo kwa asilimia 50. Emmanuel To anatufungulia jamvi la Nipashe kwa taarifa hiyo.
Imekuwa takriban miaka miwili baada ya Rais William Ruto kutangaza kwamba serikali itapunguza gharama ya usafiri wa nchini na ughaibuni kwa shilingi bilioni 11.
Tunapunguza pesa ya travel ya all government departments and all sectors. Tutapunguza by 50%.
Different agenda.
Ripoti ya hivi punde ya mdhibiti wa bajeti Margaret Nyakang'o ikionyesha kwamba gharama hiyo bado iko juu. Rais William Ruto, naibu wake Profesa Kithure Kindiki na mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi wakiwaongoza watumishi wengine wa umma kwenye safari hizo. Ripoti hiyo ikionyesha kwamba kati ya tarehe mosi mwezi Julai mwaka 2024 hadi tarehe 30 mwezi Juni mwaka huu, serikali ilitumia shilingi bilioni 25.46 kwa usafiri pekee. Nyakang'o akisema gharama ya maendeleo imeendelea kupungua kupisha safari hizo.
I still see elements of too much foreign travel, and in a sense, what that means is that we are encroaching on those resources that we should be using for development.
Ikulu ya Nairobi iliitisha jumla ya shilingi bilioni 5 kufadhili baadhi ya matumizi haya yakiwemo usafiri na matumizi ya hapa na pale Ikuluni.
So if you go through the report as of the end of June 2025, you will see that our overall development expenditure reduced compared to financial year 23-24. The disbursements were made very well, but when you look at the deliverables, they were not commensurate to the funds that had been disbursed.
Baadhi ya maeneo yanayopendelewa na watumishi wa serikali kwa safari hizi ni Dubai, Abu Dhabi, Uingereza na Marekani. Emmanuel Too, runinga ya Citizen, Nairobi.
Naam, kwingineko hali ya wasiwasi inaendelea kushuhudiwa Mandera, huku mapigano kati ya maafisa wa Jubaland na wale wa serikali ya Somalia yakiendelea kushuhudiwa. Vita hivyo vimesambaa hadi kaunti ya Mandera na kusababisha hali ya wasiwasi, na sasa huenda mapigano hayo yakaathiri shughuli za masomo mjini humo. Lakini kama anavyoarifu Franklin Wala ni kwamba waziri wa usalama Kipchumba Murkomen alipuuzilia mbali kuwepo kwa wanajeshi wa Jubaland huko Mandera.
Baina ya wanajeshi wa serikali ya Somalia na wale kutoka Jubaland nchini humo yamevuka mpaka na kusababisha hali ya sintofahamu katika maeneo yaliyo karibu, haswa kaunti ya Mandera nchini Kenya. Kufuatia hali hiyo, seneta wa Nandi Samson Cherargei ameitaka idara ya ulinzi kupitia waziri wake Soipan Tuya kuhakikishia wakazi wa Mandera usalama wao.
But the Ministry of Defense and Kenya Defence Forces should ensure at all times, because the Constitution gives them power to protect our territory. We don't want anybody to violate our territory. I think when a territory of a nation is Violated, it attracts serious repercussions and reprisals against the country or the offending forces. So I hope as we go, the people of Mandera, because if they come in, they will come to Kitui. Before we know, the terror activities might increase in the country.
Makabiliano hayo yamekuwa yakiendelea kwa muda huku majeshi ya Jubaland Forces yakishambuliana vikali na wanajeshi wa serikali ya Somalia. Kiini cha mzozo ni uongozi wa eneo la Gedo ambalo limekuwa likizozaniwa. Mapigano yameshuhudiwa sana katika mji wa Bulahawa huko Somalia ambao uko hatua chache kutoka Mandera.
It is a concern to the rest of the country on issues that have been raised. They're extremely weighty issues, and I do not want this committee to politicize extremely important and delicate security issues of what could be happening in Mandera. We will await to hear from the Ministry of Defense.
Hata hivyo, waziri wa usalama wa kitaifa Kipchumba Murkomen amesema kwamba hakuna haja ya kuwa na wasiwasi kuhusu usalama wa Mandera.
Kwa mara moja tu, mara nyingi vita ama malumbano ikizidi upande wa Somalia, utaona watu wanatorokea upande wa Kenya, na hiyo kutorokea kwao hapa si kwa mwaliko wa Kenya, ni kwa sababu wanatafuta usalama, na wakati wanatokezea inaleta pia changamoto kwa wananchi. Lakini hiyo yote inatekelezwa kwa njia ambayo inafaa kuhakikisha kwamba mtu yeyote mwenye ako Kenya bila idhini anarudishwa katika nchi yao.
Haya yanajiri huku hali ya wasiwasi ikiendelea kugubika mji huo, huku ikiarifiwa kuwa huenda shule ya msingi ya Border Point 1 Mandera ikafungwa kwa sababu wanafunzi na wazazi wanahofia usalama wao. Franklin Wallah, Runinga ya Citizen.
Naam, kwingineko hofu na taharuki imetanda mjini Kitale huku magenge ya wahalifu yakiwakosesha amani wakazi. Mitaa ya Tuani na Matisi imetekwa na magenge hayo yanayohusisha makundi ya vijana wenye umri wa kati ya miaka 13 na 30. Vijana hao wamekuwa wakiwahangaisha wenyeji kwa kutumia mapanga na rungu nyakati za jioni na kuwasababishia wafanyikazi na wafanyabiashara kufunga shughuli zao mapema. Collins Shitiabai na taarifa hiyo.
Katika eneo la Tuwani, viungani mwa mji wa Kitale, maisha yamekuwa kama kutembea juu ya makaa yenye moto. Ingawa baadhi ya wenyeji huendelea na shughuli zao za kila siku, ukweli mchungu ni kwamba hawawezi kusalia nje jua linapozama. Magenge ya vijana wahalifu huibuka ghafla na kuzunguka mtaani huku wakiwapora wakazi kuanzia saa 12 jioni.
Hii vijana ni group ambayo wanajiita Bogi Mawe na wengine Unseen na Transformer, ambayo hii vijana wakifanya uhalifu wanatorokea nchi za jirani.
Wanakupiga panga, wanapiga watu. Sasa unahofia kukaa town, ukichelewa town unahofia, sasa unaenda nyumbani mapema.
Wakazi wanasema kuwa kwa mwezi mmoja sasa, maeneo ya Tuwani na Matisi yamekosa utulivu, wakazi wakiteswa, kujeruhiwa na wengine kupoteza mali yao. Wanaitaka idara ya polisi kuongeza doria hasa wakati wa jioni ili kurejesha amani.
Game ya Liverpool na Arsenal. Wakati tumekaa tu tukaona vijana wametuvamia ndani ya video na mapanga, wakazima stima. Sasa hapo ilikuwa kila mtu mbie muokoe.
Nilikuwa nimefika hapa nikijua hapa niko nyumbani, kujua nini inaendelea. Bahati mbaya hivyo nilivamiwa na vijana hapa hivi, wakanipiga mapanga kwenye mgongo huku hivi, wakaniumiza.
Kamanda wa polisi eneo la Trans Nzoia Magharibi Eric Ngetich anasema zaidi ya washukiwa 170 walikamatwa katika kipindi cha mwezi mmoja uliopita.
Jana pekee tumeweza kunasa vijana 64 ambayo tunaamini kwamba wamehusika na mambo ya uhalifu.
Kwa sasa wakazi wanaishi kwa hofu wakisubiri polisi kuchukua hatua thabiti za kurejesha usalama. Wakazi hawa sasa wanaitaka idara ya polisi kuongeza maafisa wa usalama ambao wanashikilia doria katika eneo hili hasa nyakati za jioni. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, eneo la Tuwan, kaunti ya Trans Nzoia.
Naam, kwingineko mwanafunzi mmoja wa umri wa miaka 14 anaendelea kuuguza majeraha katika hospitali moja huko Bomet baada ya kupewa kichapo cha mbwa kabla ya kunyolewa kwa lazima na padre mmoja wa shule ya St. Peter Mugango. Kanda ya video inaonyesha kijana huyo akipigwa na ambayo imesambaa mitandaoni imezua mjadala kuhusu adhabu aliyopewa mtoto huyu kufuatia madai ya utovu wa nidhamu. Crispin Otieno na mengi zaidi.
Ni kanda ambayo inazidi kuibua maswali chungu nzima, sio tu katika kaunti ya Bomet bali kote nchini. Kijana huyu mwanafunzi wa gredi ya 8 amelazwa katika hospitali moja ya kibinafsi kaunti ya Bomet baada ya madai ya kupigwa na kudhalilishwa na kasisi mmoja kwa jina John Paul ambaye pia ndiye kiongozi wa shule ya St. Peter Mugango kwa madai ya utovu wa nidhamu. Kwa mujibu wa ripoti ya polisi, kijana huyu alipigwa mara kadhaa na kupata majeraha kichwani na katika macho yake. Na si hayo tu, Kasisi John Paul aliamua kumnyoa nywele kijana huyo kwa lazima, ila maji yalipozidi unga, padri alienda mafichoni. Kwa mujibu wa mzazi wa mtoto huyo, adhabu aliyopata mwanawe si ya kawaida na sasa anataka haki.
Tumekutania jana, mtoto amepepwa na bota, alikuwa amepikwa na fata, ati alifanya makosa. Kama mtoto amefanya makosa kweli, mnafika na vifogo ama rungu.
Kijana huyo anaendelea kuuguza majeraha hospitalini saa 24 baada ya tukio hilo, angali na maumivu tele.
Na aliletwa akiwa kwa hali yenye haikuwa mzuri, alikuwa nasikia hizi mchungu, alikuwa na majeraha mingi kwa kichwa na mkono.
Kwa mujibu wa kamanda wa polisi kaunti ya Bomet Edward Imbwaga, polisi wameanzisha uchunguzi wa kisa hicho. Kufikia sasa, kasisi anayedaiwa kuhusika hajulikani aliko. Crispin Otieno, Runinga ya Citizen.
Naam, kwingineko mtazamaji, familia ya afisa wa polisi Kennedy Mutuku Nzuve aliyefariki nchini Haiti inairai serikali kuwasaidia kufikisha mwili wake nchini na kufanikisha mipango ya mazishi. Mamake Mutuku, Sarah Ndunge, anasema kwamba kifo cha mwanawe wa pekee ni pigo kubwa, kwani alikuwa na matarajio ya kumwona tena mwezi Novemba alipopangiwa kurejea nchini kwa likizo. Na kama anavyoarifu Gatete Njoroge, Mutuku alifariki baada ya gari alimokuwa wakati wa operesheni nchini Haiti ilipopata ajali.
Kimya kingi nyumbani kwa Sarah Ndunge. Matukio siku ya Jumapili Haiti yameacha familia hii na majonzi, maswali na mahangaiko. Mwanawe Kennedy Mutuku Nzuve, afisa wa polisi kwenye kikosi cha kimataifa cha kuleta amani Haiti, alifariki akiwa kwenye doria. Hii ni baada ya gari lao kuhusika katika ajali na gari lingine aina ya Max Pro. Raia wawili wa Haiti walifariki na maafisa wanane kujeruhiwa wakati wa ajali.
Tuliongea na yeye Friday. Saturday, Sunday sikumpigia simu. Na alikuwa hatuna furaha, hakuwa na shida na huko. Alikuwa akiongea, alikuwa anasema hata huko amependa sana.
Ndunge alipata taarifa Jumatatu kutoka kwa idara ya polisi. Alivunjika moyo kwani matarajio yake pamoja na watoto wawili wa Mutuku ilikuwa wamuone mwezi Novemba alipotarajiwa kurejea nchini kwa likizo.
First born ni msichana, ni candidate hii mwaka. Kijana ako grade 8.
Inatuumiza sana zaidi zaidi, juu saa hizi hatujui tuko wapi. Tunangoja serikali tuamulie tutaanzia wapi na tutaelekea wapi.
Tunaweza hitaji ni support, full support ikiwezekana, tupate kuona mtoto wetu tumemsindikiza vizuri na kwa heshima yake. Hivyo ndo tunaweza omba tu kwa serikali kama inawezekana.
Marehemu Mutuku aliyejiunga na idara ya polisi mwaka 2005 alikuwa akihudumu katika kitengo cha RDU na alifanya kazi kaunti za Narok na Baringo. Mwili wa Mutuku ulipelekwa nchini Dominican na unatarajiwa kuletwa humu nchini. Marehemu ni afisa wa pili wa Kenya kuuawa Haiti tangu kuanza kwa operesheni hiyo, huku afisa mwingine Benedict Kabiru aliyetoweka mwezi Machi baada ya makabiliano asijulikane aliko miezi 6 baadaye. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.
Naam, kwingineko mtazamaji, ni kwamba mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC ametangaza mikakati ya chaguzi ndogo 23 zitakazofanyika tarehe 27 mwezi Novemba mwaka huu. Erastus Ethekon amesema kwamba tume hiyo iko tayari kwa chaguzi hizo ndogo. Ethekon amewataka wawaniaji wote kuangazia sheria zilizowekwa huku muda wa kampeni ukitangazwa kuanzia tarehe 8 Oktoba. Stephen Letoo na mengi zaidi.
Tume ya uchaguzi imeanza kunoa makali yake ikijiandaa kwa chaguzi ndogo katika maeneo 23 nchini. Mwenyekiti wa IEBC Erastus Ethekon ametangaza kuwa vyeti vya uteuzi vya wawaniaji wa viti mbalimbali vitawasilishwa kwa wasimamizi wa uchaguzi tarehe 8 na tarehe 9 mwezi Oktoba. IEBC ikitangaza muda wa kampeni ambazo zitaanza Oktoba tarehe 8 baada tu ya wawaniaji kuwasilisha vyeti vyao vya uteuzi, huku wawaniaji wote wakitakiwa kukunja jamvi la kampeni Novemba tarehe 24 saa 48 kabla ya siku ya uchaguzi ambayo ni tarehe 27 Novemba mwaka huu. Katika uchaguzi mdogo wa kiti cha useneta cha Baringo, wawaniaji wa kiti hicho wametakiwa kuwasilisha fomu za uteuzi zilizojazwa kwa usahihi, orodha ya majina ya wafuasi wao pamoja na nambari na nakala za vitambulisho vya wapiga kura 2000. Maeneo bunge yatakayofanya uchaguzi mdogo ni pamoja na Banisa, Ugunja, Kasipul, Magarini, Malava na Mbeere North. Wawaniaji wa viti hivi wametakiwa kuwasilisha kwa tume ya IEBC fomu za uteuzi iliyojazwa ipasavyo, orodha ya majina ya wafuasi wao na saini zao, nambari za vitambulisho vya kitaifa vya wapiga kura 1000 na nakala za vitambulisho vya wapiga kura hao. Zoezi hilo likipangiwa kufanyika tarehe 3 Oktoba. Wawaniaji huru nao wamepewa nafasi kufika mbele ya IEBC kuwasilisha majina yao na nembo zao tarehe 17 mwezi Septemba. Pia wametakiwa kutekeleza masharti yaliyowekwa na tume ya uchaguzi nchini. Vyama vya kisiasa vimeanza kufanya mazungumzo kuwafanyia kampeni wawaniaji wenye ushawishi mkubwa, huku ubabe katika serikali ya muungano na upinzani ukitarajiwa kuibuka kwenye chaguzi hizo. Stephen Letoo, Runinga ya Citizen.
Naam, so dakta mtazamaji, tunapumzika kidogo, lakini nisome jumbe mbili tatu. Moja hapa kutoka Pastor Bernard Lugonzo wa Baringo. Anasema huyu ni mtumishi wa Mungu kweli, Lulu mwenye kutesa huyu mtoto, nimeshtuka sana. Mwingine anasema kwamba inasikitisha kuona vile serikali inatumia pesa nyingi katika ziara zisizokuwa na manufaa yoyote kwa Wakenya, ilhali masuala nyeti kama vile elimu na matibabu yamezoroteka. Mtazamaji, endelea kuzungumza nami kupitia nambari ya rafa 22422 au ukipenda katika mtandao wa Xnet Citizen TV Kenya, hashtag Citizen Nipashe. Naam, karibu tena mtazamaji. Ujumuishaji wa kilimo kisichotumia udongo pamoja na ufugaji wa samaki na kuku umempatia mkulima mmoja katika kaunti ya Kiambu mavuno bora kutokana na mbinu hiyo endelevu inayotumia rasilimali chache kupata mapato ya kuridhisha. Mbinu hiyo inamwezesha kuongeza uzalishaji, kuokoa maji, mbolea na kutumia kipande kidogo tu cha ardhi. Dennis Otieno alitembelea shamba la Monica Mungai na anaangazia mfumo huo wa kilimo kwenye makala ya leo ya Kilimo Biashara.
Kwenye kipande kidogo cha ardhi huko Kiambu, Monica Mungai anafafanua upya kilimo cha kisasa ambacho hakitumii udongo na ufugaji wa kuku na samaki. Monica anatumia rasilimali kidogo kuzalisha mimea mbalimbali.
Hapo awali sikuwa napenda mambo ya kufanya agriculture, hata sikuwa mkulima, lakini pia nikajiuliza, what do I buy from the market? What I had interest sana sana ya kuwa na nikiwa nauzia majirani wangu mboga hapa na pale.
Monica anasema mfumo huo wa kilimo umemsaidia kukabiliana na changamoto zinazotokana na mabadiliko ya hali ya anga na uhaba wa maji. Kinyesi cha kuku hutumika kama chakula cha samaki, huku maji yanayotumiwa kuwafuga samaki yakitumiwa kunyunyuzia kwa mboga na kuongeza madini.
Advantage ya kushikanisha hizo system tatu at the same time ni kuwa Waste from fish inakuwa very nutritious kwa samaki. So they consume the poo from the fish, from the chicken, and then of course the waste, the water from the fish, it has minerals, iko na chakula ambayo mimea inahitaji. So unapata kuwa wameunganisha hiyo system yote, inakuwa self automated. Maji ikitoka kwa hydroponic system inaenda kwa tank as you can see, and then from the tank it goes back to the pond.
Mbinu hii huzalisha mavuno bora na pia humwezesha Monica kuokoa muda na gharama kwa kutumia teknolojia na nishati mbadala.
Ku reduce cost of production, you use minimal water because actually you realize hydroponic saves about 80%. Ukiangalia hii system yetu, hizo mifereji zimefungwa, kumaanisha maji inakaa kwa hiyo pipe, mimea inajikonsumia polepole, na pia hiyo maji kama tunataka kuibadilisha tulete nyingine, hatuimwagi, inarudi kwa tank, alafu pia inaenda kwa pond. Pia hapo matumizi ya fertilizer, unapata this is organic farming. Unapata hautashinda ukiongeza fertilizer zingine za maduka, sababu already the fish tumesema inatupatia fertilizer.
Kwa kutumia mbinu bunifu na teknolojia, shamba la Monica linatoa mfano bora wa kilimo endelevu. Monica anaamini wakulima wadogo wanaweza kuiga mfano huo ili kuzalisha chakula cha kutosha na mapato ya kuridhisha licha ya changamoto za mabadiliko ya hali ya anga. Dennis Otieno, Runinga ya Citizen.
Faster speeds, better experiences. Over 50 million Kenyans. One network. Safaricom. Popote ulipo.
Boy.
You are the love of my life, but you can't be mine.
Access financing as much as your school needs, from classrooms to libraries. For your school buses, our asset financing covers 110% of the cost for brand new vehicles, inclusive of tracking and comprehensive insurance cover.
Na mtazamaji, timu ya Safaricom Chapa Dimba All Stars imepangiwa kambi ya mazoezi ya kimataifa nchini Uhispania kuanzia Jumamosi, na timu hiyo ya wachezaji 25 bora zaidi itaelekea Huesca kwa kambi ya mazoezi ya wiki nzima ambayo inaahidi kuinua maisha yao ya soka. Wachezaji 32 walichaguliwa kwa kikosi cha All Star huku 25 wakielekea Uhispania. Wengine watakosa kambi kwani wamesonga mbele katika taaluma zao wakijiunga na timu za kandanda ndani na nje ya nchi. Na katika kipindi cha wiki moja Uhispania, timu hiyo itachezea dhidi ya akademi ya vijana ya Huesca na pia watapata mafunzo ya soka. Mazoezi watakayofanya itakuwa ya kiwango cha kimataifa katika jiji la kisasa la michezo la Huesca. Wachezaji hao pia watahudhuria mechi ya daraja la pili kati ya SD Huesca na Malaga CF pamoja na kushiriki sherehe za kitamaduni.
Spain ni one of the hizo big countries in terms of football, na kwenda kucheza huko hivyo najua nita gain experience mzuri, nita learn a lot of things in football na nita improve.
Kwenda Spain inatusaidia, number one inatusaidia kuboresha mpira ya Kenya kwanza kwa vijana. Morali iko juu, hata kwa camp morali iko juu sana because wanatarajia kwenda, hata wangesema wangeenda leo wangetoka tu leo hii.
I think it's going to be an incredible experience for them. It's part of our commitment to nurturing sport, especially amongst the youth, so that they can monetize those passion points. So us really championing Kenya, and they're going to be the flag bearers. They're going to be Kenya's flag bearers out there in Spain, and we are very, very proud as Safaricom to have been a part of that.
Na mtazamaji, taarifa hiyo ya spoti inayohusu Chapa Dimba ndio inatukamilishia taarifa za Nipashe siku ya leo. Hadi siku nyingine, Maulana atakaporidhia. Umekuwa nami Lulu Hassan na kutarajie na Na kutakia utazamaji mwema. Kwa heri.